Je, wewe ni mjasiriamali ambaye hauna raha na hauna furaha na hali yako ya kutokupata wateja kupitia matangazo yako mtandaoni? Je, wewe ni mjasiriamali ambaye hauna furaha na hali yako ya kutokupata wateja kupitia matangazo yako mtandaoni? Kama jibu ni ndio, basi video hii ya leo ni kwa ajili yako. Na katika video hii ya leo nitaenda kuzungumzia aina mbili za matangazo, na katika hizo aina mbili za matangazo nitaenda kuzungumzia ni aina gani nzuri ya matangazo ambayo unaweza kuitumia na kuweza kukusaidia kupata matokeo mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako. Lakini kabla sijaanza kuzungumzia hizo aina hizo mbili za matangazo na hiyo aina mbili ya tangazo ambayo unaweza kuitumia kwa ambayo unaweza kuifuata kwa kutumia na kuweza kusaidia kupata matokeo mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako. Ningependa kwanza nijitambulishe ili upate kunielewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. So kwa majina naitwa Sema Ramadhani. Ni mwanzishi wa jukwaa la Digital Match, jukwaa linalokusaidia wewe kujifunza mbinu tofauti tofauti za kutumia mtandaoni katika chaneli yangu ya YouTube hiyo naangalia wewe sasa hivi. Na katika video hii ya leo nitaenda kuzungumzia aina mbili za matangazo na aina hizo na pia nitaenda kuzungumzia aina gani nzuri ya matangazo ambayo unaweza kuitumia na kuweza kukusaidia kupata matokeo mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika video hii. Lakini kabla sijaanza moja kwa moja katika video hii, nimeona kuchukua na kuomba ufanye kitu kimoja. Hakikisha kama uko karibu na kalamu na karatasi au na handbook, notebook, whatever chochote uko nacho hapo karibu, hakikisha unachukua ili uweze kunotes hivi vitu ambavyo nataka kuvizungumzia, kwa sababu huenda vikawa ni vitu vya msingi kwako, muhimu sana kwako, na vikakusaidia na kuweza kuelewa aina gani nzuri ya matangazo ambayo unaweza kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kukusaidia kupata matokeo haraka baada ya wewe kufanya matangazo yako. Kwa hiyo hakikisha kama ushafanya hivyo basi itakuwa vizuri zaidi, ili tuende moja kwa moja katika topic yetu ya leo. Kwa hiyo ngoja tuende moja kwa moja katika topic yetu ya leo katika hizo aina mbili za matangazo. Aina ya kwanza ya matangazo tunaita ni institution advertising. Institutional advertising. Tukisema institutional advertising tunamaanisha nini? Yaani kitu tunachomaanisha hapa tukizungumzia institutional advertising ni aina ya matangazo ambayo yanajikita zaidi katika kuzungumzia brand yako au kampuni yako, biashara yako, bidhaa na huduma unayotoa. Yaani aina ya matangazo ambayo yanajikita zaidi kuzungumzia brand yako, kampuni, biashara yako au huduma na bidhaa unayotoa. Na matangazo hayo tunaita ni branded advertising, yaani yanajikita zaidi katika kusifia bidhaa na huduma unayotoa. Unaona? Na tukiangalia mfano, tuchukulie mfano, tukiangalia mfano, tuna katika matangazo, watu waone mfano katika matangazo ya TV, radio na magazeti. Na kwa mfano katika matangazo ya TV, radio na magazeti, haya ni aina ya matangazo ambayo wanapendelea sana kuitumia mara nyingi, ambayo kwa hiyo kwa wao kwa brand yao kama kubwa, maana yake yao wanakuwa haiwaathiri sana. Umeona, kwa kutumia aina hii ya matangazo. Sababu aina hii matangazo yanahitaji investment kubwa hadi kuja kuona matunda baada ya wewe kuwekeza, hadi kuwekeza na watu kuja kuona brand yako kabla ya kuja kununua bidhaa na huduma wanatoa, ambayo tunaita ni branded advertising. Yaani focus yako inakuwa ni kutangaza na focus yako inakuwa ni kusifia bidhaa na huduma unatoa, na sio kuzungumzia tatizo na suluhisho, kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa matatizo yake. Unaona? Na mifano mingine na mifano ni makampuni, matangazo ya Tigo, ya Voda, Airtel na baadhi ya makampuni mengine. Unaona? Wanafoka zaidi katika aina hii ya matangazo. Japo sio vibaya kutumia aina hii ya matangazo, lakini matangazo yana haya aina hii yanahitaji uwe na subira, yanahitaji uwe na subira ili kupata matunda, ili kuona matunda ya matokeo ya baada ya kutangaza. Yaani matangazo ya aina haya yanahitaji uwe na subira kabla ya kuona matunda baada ya kufanya matangazo yako. Na yanahitaji uwekeze kwa kiasi kikubwa mpaka watu waje waone brand yako kabla ya kuja kununua bidhaa na huduma unaotoa. Sasa lakini kama wewe ni mjasiriamali mdogo au wakati katika aina hii, ukitumia aina hii ya Aina hii ya kwanza ambayo inaitwa ni institutional advertising, basi aina hii ya matangazo inaweza kukutia hasara au kufilisi kabisa biashara yako, kwa sababu unahitaji uwekezi kwa kiasi kikubwa hadi watu kuja kuona bidhaa na huduma, kuja kuona na kuizoea brand yako kabla kuja kununua bidhaa na huduma wanaotoa. Sasa najua na swali hili. Sasa kama mimi ni nani, mjasiriamali mdogo au wakati, na ninataka kuona faida mara moja baada ya mimi kufanya matangazo yangu. Je, nitumie aina gani nzuri ya matangazo ambayo ataweza kunifavor mimi kuweza kupata matokeo mara moja baada ya mimi kufanya matangazo yangu? Basi kama hilo ndo swali lako, basi vizuri sana. Na jibu la swali lako ni kama ifuatavyo. Kama wewe ni mjasiriamali mdogo au wakati na unataka kuona faida mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako, njia nzuri ya kufuata ya kutumia ambayo itaweza kusaidia, ambayo inaweza kuwezesha kuweza kuona faida mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako ni aina ya pili ambayo tutaenda kuizungumzia hivi punde. So naomba usikilize kwa makini sana katika aina ya pili ambayo tutaenda kuizungumzia. Na aina yenyewe ya pili ni kama ifuatavyo. Aina ya pili ya matangazo, aina ya pili hiyo tunaita ni direct response advertising. Direct response advertising. Yaani tukizungumzia direct response advertising tunamaanisha nini? Ya kitu tunachomaanisha hapa ni aina ya matangazo ambayo yanajikita zaidi katika ni aina ya matangazo aina ya matangazo ambayo badala ya kujikita zaidi katika kuzungumzia bidhaa na huduma anayotoa, badala yake yanajikita zaidi katika kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa tatizo lake. Yaani badala ya kujikita zaidi katika kujisifia bidhaa na huduma anayotoa, badala yake inajikita zaidi katika kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa tatizo lake. Umeona? Si umeelewa? Let's say ngoja nirudie. Yaani ni aina ya matangazo ambayo inajikita zaidi katika kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa tatizo lake. Au kwa lugha nyingine tunaita you advertising. Yaani focus yake inakuwa ni kwa mteja na sio kwenye bidhaa na huduma anatoa. Umeona? Ili uweze kunielewa vizuri na ili uweze kunielewa vizuri au kuelewa vizuri katika aina hii ya matangazo, ngoja nikazungumzia mifano ifuatayo ili uweze kuelewa tofauti iliyokuwepo kati ya direct response advertising na kati ya institutional advertising na direct response advertising. Tuchukulie mfano, tukitolea mfano labda kwa kutumia aina ya kwanza ambayo tunaita ni direct response advertising. Aina ya kwanza ambayo ni direct response advertising. Mfano wa tangazo la format ya tangazo langu, mfano wa format ya tangazo langu litakuwa kwa style hii. Let's say labda tuchukulie mfano, mimi ninamiliki kliniki yangu, umeona? Nikisema nitumie aina ya kwanza ya format, aina ya kwanza ya tangazo ambayo ni inaita ni institutional advertising, basi format ya tangazo langu litakuwa ni kama hivi. Samiu's Clinic ni kliniki bora. Samiu's Clinic ni kliniki bora kuliko kliniki zote za Dar. Vifaa vyake pamoja na vifaa vyake na vipimo vyake ni vya kisasa zaidi na madaktari wake wamebobea katika fani zao. Kwa hiyo karibu sana Samiu's Clinic ili uweze kupata huduma bora ya afya. Ili kupata huduma bora ya afya. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye labda kupitia namba, tutamesha namba cha chini. Sawa. Labda 0757 0758 labda 77 12 54. Umeona? Let's say kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiangalia, kwa kuangalia kwa tangazo kama hilo. Kwa hiyo yani kwa tangazo kama hilo, kwa kutumia tangazo hilo, yani sio rahisi msikilizaji, msomaji au mwangaliaji wa video yako ambao unaangalia kama hii unaangalia sasa hivi, yani kukuamini kwa 100%. Yani sio rahisi msikilizaji au msomaji au mwangaliaji wa video yako kama hiyo unaangalia wewe sasa hivi kukuamini kwa 100%. Kwa sababu kuu mbili. Kwa sababu kuu mbili. Unaona? Sababu ya kwanza, hakujui, hakupendi na wala kuamini. Na sababu ya pili, kile mwenye kufanya tangazo la aina hii anajisifia yeye ni bora kuliko mwenzake. Umeona? Kile mwenye kufanya tangazo la aina hii maana yake anajisifia yeye ni bora na ni bora kuliko mwenzake. Umeona? Kwa hiyo kwa kutumia aina hii ya tangazo, Sio rahisi kuwashawishi watu wa kutosha kuja kupata huduma katika kliniki yako. Japokuwa wapo ambao wanaweza kuja kulingana na tatizo hilo, lakini huwezi kupata watu wa kutosha kuja katika kliniki yako kwa ajili ya kupata huduma katika kliniki yako. Unaona? Lakini tukitumia aina ya pili ya matangazo, tukitumia mfano wa aina ya pili ya matangazo ambayo tunaita ni direct response advertising. Tangazo langu litakuwa kwa staili hii. Tangazo langu litakuwa kwa staili hii. Ujumbe muhimu kwa wagonjwa wa pressure. Kama wewe ni mgonjwa wa pressure ambao umekuwa ukihangaika kwa kipindi kirefu na changamoto hiyo bila kupata suluhisho la utatuzi wa changamoto yako, basi video hii ni kwa ajili yako. Na ndani ya video hii nitazungumzia taarifa fupi, na naomba usikilize kwa makini sana kwa sababu ndani ya video hii nitazungumzia taarifa fupi ya changamoto yako na namna na taarifa fupi nitazungumzia na ndani ya video hii. Video hii ni muhimu sana kwa sababu naenda kushare na wewe ujumbe muhimu ambao hujawahi kusikia tokea mwaka huu unaanza. Unaona? Baada ya kuwasaidia zaidi ya wagonjwa wa zaidi ya baada ya kuwasaidia wagonjwa za, baada ya kuwasaidia zaidi ya wagonjwa 250 wa pressure, nimekuja kugundua kwamba chanzo cha tatizo hilo haitokani na uzito pamoja na unene uliopitiliza katika ugonjwa huo, bali ni jambo ambalo ukifahamu utaweza kuondokana na tatizo lako mara moja bila ulazima wa kumeza dawa za hospitali. Kwa hiyo ndani ya taarifa hii nitaenda kuzungumzia, kwa hiyo ndani ya taarifa hii nitaenda kuzungumzia chanzo cha tatizo lako, mambo matano ya kufanya kuweza kuondokana na tatizo lako na hatua za kufuata kuweza kuondokana na tatizo lako mara moja, na mambo ya kufuata kuweza kuondokana na tatizo lako bila mara moja na uweze kuondokana lako na uweze kuondokana na tatizo lako la pressure. Kwa hiyo kwa kuangalia aina hii ya pili. Kwa hiyo hapo kwa kuangalia kwa aina hii, yani ni rahisi, yani maana yake hapo unakuwa na ushawishi wa mteja katika kununua bidhaa na huduma anatoa. Yani inakuwa na interest, inavutia kumvutia mteja mwenye changamoto hiyo kuchukua hatua ambayo unataka achukue. Na let's say labda kwa kumalizia kwa staili hii ya tangazo, labda ili kupata natumai umefaidika na taarifa hii fupi ambayo nimezungumzia kupitia video hii. Na kama wewe kama unataka kufaidika zaidi katika kupata ushauri wa bure, ili kama unataka kupata ushauri wa bure, hakikisha unawasiliana, unapiga simu namba 0758771256, na atapokea msaidizi wangu, na kisha mwambie unataka kuweka booking ya kuonana na mimi kwa ajili ya kupata ushauri wa bure. Na ofa hii ya kupata ushauri wa bure ni kwa watu 10, na watu hao 10 wakiisha ushauri huo utagharimu 65,000. Kwa hiyo ili usipitwe na ofa hii ya bure ya kupata ushauri, hakikisha unafanya booking mapema. Hakikisha unafanya booking mapema kwa kuwasiliana na msaidizi wangu, na umwambie kwamba unataka kuweka booking ya kuonana na mimi kwa ajili ya kuweza kupata ushauri wa bure ya namna ya kutatua changamoto yako. Unaona? Kuna kama simu haipatikani, jaribu tena na tena na tena. Kwa hiyo ukiangalia aina hii ya tangazo, katika aina hii ya tangazo, kwa hiyo ukiangalia tangazo hili, mgonjwa yote yule wa pressure akishaona, akishasoma au kusikiliza au kuangalia video kama hii, ni rahisi sana kuchukua hatua na kupiga simu kwa ile kutaka kupata ushauri wa bure. Kwa vile tayari ashajenga trust kwake na nishamuelewa yeye changamoto yake, na kwa sababu hapo nimejikita zaidi kuzungumzia changamoto yake na namna changamoto yake na namna kutatua changamoto aliyokuwa nayo. Unaona? Sasa kwa vile focus yangu mimi ilikuwa sio kliniki yangu, haijalishi ushauri wao nitaufanyia wapi. Kwa Kwa vile tayari nimeshamuonesha nafahamu yeye changamoto yake na namna, na pia nafahamu suluhisho la utatuzi wa changamoto yake. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti iliyokuwepo kati ya aina hizo mbili za matangazo ambayo nimezungumzia ni direct response advertising, direct ambayo ni institutional advertising na direct response advertising. Kwa hiyo kama wewe unataka kuona faida mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako, kama wewe ni mjasiriamali mdogo au wakati na unataka kuona faida mara moja baada ya wewe kufanya matangazo yako, njia nzuri ya kutumia ni kutumia aina hii ya pili ambayo tunaita ni direct response advertising. Direct response advertising, yaani tangazo ambalo linajikita zaidi katika kuzungumzia changamoto ya mteja na suluhisho la utatuzi wa changamoto ya mteja badala ya kwenda kusifia bidhaa na huduma anatoa. Kwa maana yake focus yake inakuwa ni kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa tatizo lake. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio video yetu ya leo. Na video yetu ya leo. Kwa kama umefaidika na video yetu ya leo, naomba tuambie. So kwa kusummarize katika video ya leo nimezungumzia aina mbili za matangazo. Na nimezungumzia aina mbili za matangazo, na katika hizo aina mbili za matangazo, aina ya kwanza tumezungumzia ni institutional advertising, yani aina ya kwanza institutional advertising ambayo ni matangazo yanajikita zaidi katika kuzungumzia bidhaa na huduma anatoa. Na pia tukaja tukazungumzia aina ya pili ambayo ni matangazo ambayo tunaita ni direct response advertising. Yani matangazo ambayo yanajikita zaidi katika kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa tatizo lake. Yani matangazo ambayo yanajikita zaidi katika kuzungumzia tatizo la mteja na suluhisho la utatuzi wa changamoto yake. Unaona? Na pia tukaja tukatolea mfano katika tofauti ya institutional advertising na direct response advertising, na I think na tukapendekeza katika hizo aina mbili za matangazo ubidi utumie kama unataka kuona faida mara moja. Katika hizo aina mbili za matangazo unatakiwa kutumia aina ya pili ambayo tunaita ni direct response advertising. Kwa hiyo kama umefaidika na video hii, naomba tuambie hapa chini katika comments. Naomba tuambie hapa chini katika comments. So hakikisha una subscribe na kulike kama ndo mara yako ya kwanza unafungua video hii. Subscribe na kulike na pamoja na kubofya alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu ambao watakaobahatika kupata taarifa endapo tutakuwa tunarusha video nyingine kama hiyo naangalia sasa hivi. So hakikisha unachukua hatua sasa hivi ya subscribe na kulike na kubofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa endapo tutakuwa tunarusha video zingine kama hiyo naangalia sasa hivi. Kwa hiyo naomba ucomment hapa chini kwa kutuambia kitu gani hasa ambacho umefaidika kupitia video yetu, au ushauri gani ambao wewe una advice au maoni uliokuwa nayo. So make sure unafanya hivyo ili tukija baadaye, tukija hewani tu address vile vitu ambao umecomment au ushauri ambao unahitaji ambao unatushauri sisi au swali lako pia kujibu na baadhi ya vitu vingine. So hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na video zingine zijazo. So take notes, take action, we will see you in the next video.